Mambo vipi? Uhali gani? Mimi ni Emmanuel Fanuel na siku ya leo ninakuletea habari nyingine kabisa. Habari ya kisiasa hii, si ya michezo kama mlivyozoea ninavyokuwa nawaletea. Bwana, makamu mwenyekiti wa Chadema Bara Tundu Lissu ametangaza rasmi nia ya kugombea nafasi ya uwenyekiti wa Chadema Taifa ambayo kwa sasa inashikiliwa na Freeman Mbowe. Akitangaza nia yake hiyo jijini Dar es Salaam leo Desemba 12, 2024, Lissu amesema kwa sasa mimi ni makamu mwenyekiti wa Chadema Bara, lakini pia nimewahi kuwa rais wa TLC, pia nimewahi kuwa wakili, mwanaharakati na mtetezi wa wananchi pamoja na nafasi nyingine. Kwa sababu zote hizi naamini wanachama wenzangu naamini kuwa nina sifa ya kugombea nafasi ya wenyekiti wa chama taifa. Napenda kuwajulisha rasmi kwamba nimeshawasilisha taarifa rasmi kwa katibu wa chama chetu na kuondoa kusudio langu la kugombea nafasi ya makamu mwenyekiti na badala yake nimewasilisha rasmi kusudio langu la kugombea nafasi ya mwenyekiti wa chama chetu Tundu Lissu. Bwana, sasa nikupitisha katika comment ambazo baadhi ya mtu aliyeposti habari hii na baadhi ya watu walio comment ni pamoja na hawa hapa ambao wamecomment. Naona comment ni nyingi, lakini kupitisha kwenye baadhi tu ya comment. Mmoja anasema ninatamani sana H John achukue fomu ya kugombea mwenyekiti. Mwingine anasema kikosa mwenyekiti tu ni CCM moja kwa moja. Mmoja anasema Chadema wana akili nyingi. Bwana, hizi ni baadhi ya comment tu za baadhi ya watu ambao wameshapitia pita huku kuandika andika, wakiandika kuhusiana na taarifa hii ambayo imetolewa siku ya leo ambayo inamuhusisha makamu mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kwamba yeye ameomba kuvunja nia yake ya kugombea ukatibu ama kugombea unaibu uwenyekiti katika chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Hivyo basi jamaa huyu atagombea nafasi ya wenyekiti huku akiwa akishindana na kina brother Freeman Mbowe. Tusubiri tuone matokeo mwisho wa siku yatampendekeza nani kuwa mwenyekiti. Mimi ni Emmanuel Fanuel, nilikuwa nikikupa taarifa hii. Vile vile napewa nguvu kubwa kabisa na Ben Herbert Secondary School, shule ambayo iko Kivule Matembele ya Pili, inakutangazia nafasi za masomo wewe mzazi ama mwanafunzi, na mzazi wanakupa taarifa tu, mpeleke mwanao pale akajifunze lugha, takriban lugha tatu wanafundisha pale: Kiswahili, Kifaransa, Kichina pamoja na Kizungu, nikimaanisha English course. Mpeleke mwanao akajifunze vyema kabisa aweze kuwa bora bora kwa ajili ya taifa na kwa ajili ya familia. Mimi ni Emmanuel Fanuel, shukrani sana.